Yes, bana mtazamaji wa NasoTv, bado tupo maeneo ya Kinondoni, tumekuja kuzungumza na mashabiki ambao wanasema wana jambo lao kesho ni tarehe 20 siku ya Aljuma, wenyewe wanasalimiana kwa wa ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni Simba dhidi ya Al Ahly African Football League kwa mara ya kwanza. Michuano hii wanaifungua wao na kesho wanacheza na majanti wenzao, ama wazungu wanasema ni michuano ya 8 Giant, kwa maana Simba naye pia ni giant, amepangwa na Al Ahly. Ni michuano hii hakuna alama tatu, kwa maana ni robo finali, ukipigwa umepigwa, wenzako wanaendelea. Bana mzee, kwema?
Kwema kabisa.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Salvatore Rasmi Tesha. Nipo Kinondoni hapa Mkwajuni.
Tesha Moshi Simbo Nshafu.
Tesha. Moshi. Shimbo Nshafu.
Sawa. Kesho mna mechi ambayo mnasema hii haiwahusu, mna jambo lenu kesho dhidi ya Al Ahly mnakocheza naye dimba la Benjamin Mkapa. Hofu ipo vipi katika mchezo wa kesho?
Hatuna hofu kabisa, tumejiandaa. Afu isitoshe kwamba sisi wale ni kwamba ni wakubwa wenzetu. Tushakutana nao mara mbili, amekuja Benjamin Mkapa hapa mara kwanza tukamtundika, mara pili akamtundika. Sasa hivi tunakuja tena kwa awamu nyingine, tena kwa mashindano mapya kabisa ya African Super League. Hivyo kwamba tumejipanga kwa sababu toka tumepewa maandalizi ya kwamba tunacheza nao tuna muda kama miezi mitatu, kwa hiyo tunajua kabisa lazima tutacheza nao hapo. Hivyo tumejipanga na tuna hofu. Kwanza tuna uzoefu sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa, michezo minne ambayo mmekutana Al Ahly, ina maana yani wote hakuna mbabe, ina maana nyie mmeshinda mara mbili na ameshinda mara mbili. Mna Luis Jose Miquissone ambaye ni msimu uliopita Benjamin Mkapa jua kali kabisa inawaka, akawatundika Al Ahly, wakamwona wakamchukua. Pengine kesho wakianza, na matumaini kweli anaweza akafanya chochote, kwa sababu pia tunasema anawajua wale.
Matumaini yapo. Alafu isitoshe yule ni mzoefu, anawajua ndani, anawajua nje, amekaa nao. Lakini kwa mimi kwa sababu bado ni amekuja bado hajapata ile match consistency, yani mwendelezo wa kwamba anacheza anaingia, anacheza anaingia, kwa bado hajawa kwenye ule ubora ambao tunautarajia. Binafsi mimi nilikuwa naomba tu mwalimu ampe kipindi cha pili na asikae sana, ile dakika 45 za mwanzo tu aisome mchezo, mara pili aingie, na naamini atatupa kitu kwa sababu ni mzoefu sana.
Lakini sasa ligi kuu bado amekuwa kiscratch, ana wakati mzuri.
Bado hajarudi kwenye ile level ambayo tunaitaka. Kwa sababu Nixon tunamjua ni fundi. Sasa amekaa muda kidogo zaidi ya miezi 6 hajacheza. Kwa hiyo alivyorudi bado hajarudi kwenye ule ubora. Kwa hiyo bado hata yeye mwenyewe kujiamini kuko chini. Kwa hiyo dakika 45 za mwanzo akiwa anasoma mchezo, aingie kipindi cha pili atapokeza mbele, hata anaonana, mimi naamini atatupa kitu. Nixon anajua.
Vipi sasa kesho langoni pale mna magolikipa watatu, kwa sababu hii ni michezo, umesema ni michuano mikubwa, michuano ya wakubwa, wanacheza wakubwa tu. Lakini sehemu ambayo ni unasema ni nyeti sana, ambayo ukifanya kosa lolote tu na maana mmeaga, kwa sababu nakwambia hii ni robo finali, hakuna alama tatu. Mna Ali Salim, Ayubu Manula sema ndio hivyo, bado amerudi, lakini bado hajakaa imara. Na watu wawili, Ali Salim ambaye amekuwa na wakati mzuri, ameweza kucheza klabu bingwa dhidi ya Wydad, mkatola katika hatua mikojo ya penalti, akaja Tanzania ngao ya jamii Mkoani Tanga akachukua ligi kuu, pia amekuwa akifanya vizuri, lakini pia mkamleta Mwarabu. Pengine sasa yupi, Ayubu, Ali Salim kesho?
Kesho tutaondoka na Ayubu. Ayubu kwanza ni mzoefu, alafu isitoshe wale ni Waarabu, alafu pia ni Mwarabu. Tunavyoongelea Morocco, tukiongelea Misri ni kama ilivyokuwa Tanzania na Kenya hapa, lugha ni moja. Kwa mimi kabisa mwalimu asipapase, kwa sababu yule Ali Salum ndio ni goalkeeper mzuri, lakini ana mapungufu, anashindwa hata kwa control mabeki, kwa sababu mabeki wanamzidi uwezo mkubwa sana. Hawezi kumcontrol mtu kama Inonga au Shamalon kwa sababu tayari anajua. Lakini tunavyosemea mtu kama huyu Ayubu ni mzoefu pia kwenye mashindano. Alafu isitoshe lugha ya Waarabu yeye ataielewa. Kwa hiyo
Unataka kuniambia kwamba Ali Salim pengine lugha ndio tatizo?
inawezekana tatizo lugha ya Waarabu anaweza kafika golini, hatuelewi. Sasa yule Ayubu ni rahisi kwa sababu anaweza akamwambia Inonga au yule founder yule Shemaloni kwamba ama jamaa amesema atapitia njia hivi, atajidondosha, atafanya hivi. Kwa ni rahisi ya Ayubu kwenda kuwaambia hawa washikaji ama beki zake kwamba Majamaa wanapita hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa mimi binafsi natamani sana mwalimu kesho amchezeshe huyu Mwarabu mwenzao, kwa sababu kwanza tumemsajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Huyu Salum tumwache kwanza apumzike kidogo, hata huyu Manula tumwache apumzike kidogo, lakini kesho tuondoke na huyu Mwarabu mwenzao, kwa sababu atatupata siri na ataonyesha wenzao kwamba nimekuja Tanzania kusaka soka, na atawashawishi hata wengine ambao wanataka kuja Tanzania, waambie Tanzania klabu ni kubwa, itacheza Simba, tafanya mazuri kama nilivyofanya mimi. Kwa mimi naamini kabisa kwa asilimia zote haya matatizo madogo madogo yaliyotokea kwa swali kuja mechi ya kwanza akajapata, amefanya zoezi mara moja tu ikatokea amefungwa, watu wakapoteza imani naye. Na inavyokuaga siku zote hata wachezaji wakubwa wanavyoenda kwenye vilabu vyao vipya huaga hizo dosari zipogo. Ukimwangalia mtu kama Onana ambaye yuko Manchester, amekuja ni goalkeeper mzuri kuliko magolikipa wote, goalkeeper kisasa, lakini mpaka leo ndo ameonekana goalkeeper mbovu. Sio kwamba ni mbovu, ni uzoefu kwenye ligi mpya anaenda, changamoto ni mpya anakumbana nazo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tumpe, yani tumwamini huyu Mwarabu, huyu Ayubu, anaamini kwamba atatufikisha. Tuanze naye kesho.
Hamna ngapi kesho? Mkapa umesema Mwarabu atoke. Hamna ngapi kesho?
Da, I say, wale watu ni wagumu, lakini kwa mimi nahisi tutapata goli mbili, ila hatutofungwa kabisa.
Goli mbili.
Goli mbili lazima tuwe nazo.
Nani na nani sasa goli mbili kesho?
Mwalimu goli mbili, mwalimu asije akafanya makosa kwenye upande wa striking force, kwa sababu tumeona mara nyingi kifano kama yani huyu Jot Baleke amekuwa ni mtu mzuri sana kwenye haya mashindano ya kimataifa. Ni mzoefu pia, alafu sio muoga, anaingia anatoa assist, anaweza kukaa na mali tofauti na Boko. Kwa hiyo mwalimu amwanzishe Jot Baleke, tukiamini kabisa Baleke atatuweka, yani atatusaidia. Baleke tafunga goli moja, tarudi kipindi cha pili, watu wamekaa wamejisahau, taanza tena ngoma, atakiingia kina Nixon, mpira utacheza kina Onana, tapata goli la pili. Goli la pili atafunga Clatous Chota Chama. Kwa tutakuwa na goli mbili Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka. Una imani naye?
Kabisa kabisa kabisa.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Mashabiki wawe na imani, wa support timu yao, ndo kama hivyo mpaka saizi uwanja tayari ushaja huko full house. Waliopata nafasi waende wakasherehekea timu yao kuanzia mwanzo, hata tukishambuliwa tusikate tamaa, tushangilie, tuwape nguvu wachezaji walioko kwenye vibanda umiza kama mtaani huku, kwenye video, kwenye mabaa, wapi, tuendelee kuipa support, tuipende timu kwa sababu mashindano ni makubwa, yatatujenga sana kimataifa.
Shukuru sana.
Asante sana.
Ukate.